Ibada kati ya wewe na yeye. Haya ndio ambayo yanaachilia Mungu aende pamoja na wewe, sio tu kwenda pamoja na wewe. Wakati yale mahusiano yanakaa vizuri, yanamshawishi Mungu aliye hai kuhama kwenye kiti chake cha enzi, ateremke duniani aje akae na wewe. Ukienda kupika, anapika na wewe. Ukienda bustani, anaenda na wewe. Ukienda kuendesha gari, anaendesha na wewe. Ukienda popote, anaenda na wewe. Nini kimetokea? Moyo wa ibada umemvuta kwenye moyo wako, amehama mbinguni, amekuja duniani, anatembea pamoja na wewe usiku na mchana. Alafu mchawi atakuja kwa staili, atakuja kwa staili ya uchawi, atakuja. Haijalishi, haijalishi, haijalishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu anatafuta moyo wa ibada, mtu anayemwabudu. Ule moyo ndio unayemtoa Mungu mbinguni, anakuja kukaa ndani ya huo moyo, alafu anasema huu moyo ndio nilikuwa nautafuta huku duniani. Wewe hujajua mtu mmoja anaitwa Enoch? Wangapi wamewahi kusoma habari za Enoch? Hebu punga mkono. Wangapi hawajawahi kusoma habari za Enoch? Hawajui kabisa. Hebu punga mkono, usiogope. Ni wengi. Fungua kitabu cha Mwanzo. Nitaka tu niseme tu. Haleluya, haleluya, haleluya.